Admin anayeendesha peji ya Instagram ya Simba Sports Club amewakera mashabiki wa Simba ambao wameamua kumtolea uvivu kumwambia bwana, mbona unaendelea kuposti vitu ambavyo vinaendelea kutuumiza? Yaani jamaa, mbali na kuwa Simba amechezea goli 5 weekend hii dhidi ya Yanga, lakini bado anaposti mambo ya jana, yani mambo ya tukio lenyewe la mchezo. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuja kumchana admini, hebu tulia, tafuta content zingine, ni Barbara ambaye alikuwa CEO wa Simba. Kwa sasa hivi yuko tu anafanya mambo mengine, lakini bado ni shabiki wa Simba. So kuna moja ya post ambayo admin wa Simba aliiweka ya Aishi Manula, alafu akaandika baada ya kuwa nje ya uwanja kwa siku 212, Aishi Manula amerudi ulingoni. Hashtag wenye nchi, hashtag nguvu moja. Hii ni post ambayo ina comments zaidi ya 3665. Miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni Barbara ambaye amekuja kuandika admini, content ya jana zimetosha now, let's move on, tugange yajayo. Skoba dalali mwanamke huyo ameandika karudi kufanya nini? Joel Lwaga ameandika admini tulia. Mwingine ameandika admini, huna vitu vingine vya kupost jamani, tuna wiki nzito wenzio, post hata memes jamani. Mwingine ameandika whoever the admin is should have been sacked right after he posted this ish. Watu tunataka to move on, tusahau machungu. Yeye anaposti ujinga kukumbushia. Au admin Yanga. Yanga nini wewe idiot. So ana mind hapa admin kwamba by the way huyu ni Davan Trape, rapper ambaye yuko huko Arusha. Anamwambia admin inabidi afutwe kazi kwa sababu huwezi kuendelea kuposti huu ujinga, watu wanaumia, wanaendelea kuposti mambo haya ya nini. Mwingine ameandika kweli ilipaswa ije hii posti, hamthamini hata maumivu yetu, badala ya faraja na kuganga yajayo, tuna game tarehe 9 mnaturudisha kwenye maumivu. Huyu mwingine kaandika admin wewe posti tu, mtu asikwambie chochote, mimi na kuhakikishia ulinzi. Mashabiki wanamjia juu admin wao, endelea kuposti, usisahau na ukuta wa Yeriko jinsi ulivyoshambuliwa jana Pacome. Sawa. Wanasimba wa kweli huwa hawatizami nyuma, wanatizama mbele. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Mwingine kaandika he mzee simkaushe, mbona kama mnachukulia poa sana kufungwa jana hivi, tuko na maumivu kweli au? Mwingine kaandika hebu mtupumzishe sasa, kwa hiyo amerudi akiwa fit au akiwa na gundu. By the way, kwenye peji ya Aishi Manula kulikuwa kuna povu zito sana, watu wengi walikwenda kumshambulia, na nikaona hadi yeye zile post zake mpya amefunga comments jana tu baada ya game, watu wakaenda kule kumwattack na nini, kwa sababu ndo kwanza baada ya kutoka kwenye majeruhi, hii ndo game yake, amerudi na amerudi kwenye game nzito kabisa dhidi ya Yanga, derby ya Kariakoo. So baada ya matokeo watu wengi sana walikwenda kumshambulia jamaa Aishi Manula kwenye page yake ya Instagram, na ameamua kulimit comments kwenye post yake pia. So sio kila mtu anaweza ka comment. Yaani sasa hivi like huwezi ka comment kwenye hizo post zake mpya ambazo zimepostiwa kwenye page yake ya Instagram. So huyu admin anachokifanya ni kama kuwakera tena mashabiki wa Simba kwenye page yao wenyewe mashabiki, na ndio maana wanaamua kumwambia haya ambayo umeyasikia. Anyway, una mtazamo gani wewe shabiki wa Simba? Hali yako ikoje huko uliko? Una feel aje? Niambie kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.